Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Na nisipokuona na raha nakosa, situlii mpaka unikumbate darling.
Yes, yo bane warigwan kama kawa kama kawi. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. Na leo tupo na exclusive interview na moja kati ya warembo ambao wanafanya poa sana, anaitwa GACCIZU. Utapata kupiga naye story nyingi sana, utapata kumfahamu kiundani zaidi imekaaje, au sio bane? Mambo vipi?
Poa.
GACCIZU, tumeachia cover yetu inaitwa Watasubiri. Kipindi unaifanya Watasubiri, ulikuwa una plani kwamba ingekuwa kubwa kama ilivyokubwa sasa hivi?
Kiukweli sikutegemea kama ningepata mapokezi makubwa kiasi hichi. Yaani nimefurahi kwanza. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nashukuru watu wote walionisapoti. Yaani wameipokea vizuri. Mapokezi ni makubwa sana tofauti na nilivyotegemea.
Okay, fine. Ni lini rasmi ulijua kwamba una kipaji cha mziki?
Kweli ni muda mrefu. Nilikuwa na kwanza napenda sana mziki, napenda kuimba hivyo. Na ninajua hicho kitu nilikuwa nacho, ila tu nilikuwa sikukitilia maanani hivyo.
Okay, fine. Kuna watu ambao wanakufananisha sana na Zuchu, yaani wakikuona Zuchu Zuchu. Ilo neno Zuchu limetokea wapi? Ilo jina I mean, limetokea wapi na watu kwa nini wanasema hivyo?
Unajua bwana, mtazamo wa watu siku zote sielewi, kwa sababu mara ya kwanza kabisa Zuchu ndo anaanza kutoka vile. Kweli watu wengi walikuwa wananiambia unafanana na Zuchu, kila mtu yani, watu wangu wa karibu, hata pia na watu nisiofahamiana nao hivyo walikuwa wananiambia nafanana naye, lakini sijui, ila maono yao wao wenyewe.
Okay, fine. Umefanya cover yake, kuna outcome yote ambayo umeshaipata labda kutoka kwa Zuchu mwenyewe, labda amekuja ka comment, yo Gachi umefanya kitu kizuri, ngoma imeshamfikia kweli?
Sidhani kama itakuwa imemfikia, lakini ningewish sana imfikie.
Ungewish sana imfikie.
Yeah.
Okay, mwaka huu labda plani zako zimekaaje? Tumeachia cover, uko kwenye record label yoyote?
Bado siko kwenye lebo yoyote. Nadhani pia na mipango mingi sana, kwa hiyo watu watarajie mambo mengi, mambo mazuri yanakuja, kwa sababu msingi huanzia chini. Ndio kwanza nimeanza na cover hii ya kwanza ya Mtasubiri na mapokezi yamekuwa mazuri. Pia mipango ipo mingi, tutaendelea kuona huko mbeleni.
Mipango iko mingi sana. Ngoma yako imekuwa ni nyimbo ambayo imepata kuonekana katika peji kadhaa, peji kubwa kubwa, peji ya Mange Kimambi, J Maudaku, ni watu ambao wameonekana kusapoti sana. Hii kitu ikoje?
Kwa kweli mimi mwenyewe sikutegemea na pia ninashukuru, nimefurahi. Nadhani pia ni moja ya support. Ni kitu ambacho sikukitegemea. Yeah, na pia natamani iendelee kufika mbele zaidi.
Okay, fine. Tubakie hapo hapo kwa Mange Kimambi. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa pili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram uliandika kwamba video nyingine zimevuja za Kusah na mtoto mbichi Feti waliokuwa wakitumbua maisha huko Singida. Yaani Kusah kajiachia, utasema sio yeye tunayemjua kama Baba Nono. Katika video ambazo zilikuwa zinaonekana pale ni video ambazo zilikuwa zinakuonesha mrembo wewe ambaye alikutambulisha kama Feti, lakini watu wengi tunakufahamu kama GACCIZU. Ni kweli wewe na Kusah mna mahusiano yoyote ya karibu?
No comment. No comment kwa kweli.
No comment.
Siwezi nikaongelea hili swala kwa sasa hivi.
Okay, fine. Labda unawasiliana na Kusah?
No comment.
Umemtumia link ya nyimbo yako mpya?
No comment.
Umeshawahi kudate na Kusah?
No comment. Yani siwezi kuongelea kitu chochote kuhusu Kusah au kuhusu mambo mengine yaliyotokea kadha. No comment.
Like serious?
Yeah.
Huenda kuna mashabiki zako wangependa kujua yo, kwa sababu issue ilikuwa kubwa sana, kila mtu alikuwa anaizungumzia, lakini hukuweza kupata exclusive interview sehemu yote ile. Imekuwa ni mara ya kwanza tunaongea mimi na wewe hapa.
Labda kuna watu wanatamani kujua kitu gani ambacho kilikuwepo behind. Familia walipokeaje basi hivyo hizo taarifa labda kwa upande wa nyumbani?
Kiukweli familia ilikuwa ni ngumu. Ilinichukua kipindi kigumu sana. Familia hawakunielewa kwa urahisi na hawakupenda hicho kitu. Hawakupenda sana. Ilikuwa ni kama nisiongele sana, lakini kiukweli familia hawakupenda hicho kitu. Na ni kitu ambacho kwa upande mwingine kiliniumiza, kilini affect namna fulani hivi.
Okay, fine. Ilikusababisha hadi ukasafiri, ndo zile safari zako ulienda Dodoma, ukaenda Arusha. Japo kuna watu walisema GACCIZU ameenda Dodoma kipindi ambacho Kusah alikuwa na show pale Dodoma. Sikumbuki tarehe ilikuwa lini. Je, ile safari yako ya Dodoma ilikuwa ni moja kati ya stress zako kwenda kuzipunguza au ulikuwa umeenda kukutana na Kusah?
Hapana jamani. Ndo kwanza nasikia kwako. Mimi nilikuwa na safari zangu.
Safari zilikuwa za kwako.
Nilikuwa na safari zangu binafsi. Kwanza hata sijui Kusah alienda kuperform lini Dodoma, sielewi, sijui, ndo kwanza unaniambia yani.
It means hauna ushikaji naye, yani hauna namba zake.
No comment.
Okay, fine. Wanakwambia marafiki sometimes ni watu ambao wanaweza wakakushusha na wakakupandisha pia. Ile siku video ambayo inaonekana, ulionekana ukiwa na marafiki zako ndio walikuwa na rekodi ile video na videos zikapandishwa public. Watu wengi waliweza kusema yo bane, huyu mrembo huenda GACCIZU ndio kamtumia Mange Kimambi hizo video azipromote ili apate kitu fulani ambacho anakitaka. Wewe kwa mawazo yako uliwaza ni wakina nani ambao walipandisha zile videos?
Sitaki.
Oh, okay, fine.
Ipite hivyo.
Umeachia ngoma yako, ilifanya poa sana ndani ya masaa kadhaa. Nazungumzia ndani ya masaa mawili ilikuwa na viewers wengi sana huko mjini YouTube. Lakini watu wanaamka asubuhi viewers wamepungua. Shida ilikuwa nini?
Kiukweli sikutegemea hicho kitu. Yaani ni kitu ambacho kimenikera, kimeniumiza na pia kinavunja moyo kwa namna nyingine. Unajua watu wanakusapoti, wanahangaika, wanaingia YouTube channel yako, wana like, wanafanya nini hivyo na hivyo. Lakini kumbe namna nyingine, upande mwingine mtu uelewi, unaweza ukacheka na mtu lakini kumbe behind your back anakuongelea vibaya, hapendi maendeleo yako. Nadhani kuna watu wapo ambao hawapendi hicho kitu kitokee kwangu, upande wangu mimi, japokuwa ndo naanza rasmi muziki.
Huenda ukazani kwamba ni marafiki zako au ni wasanii ambao wenzako unafanya nao game kwamba wanakuhofia unakuja wakasi sana.
Sijajua ni nani, sijajua kwa kweli.
Hujajua ni nani? Okay, fine. Sasa hivi Tanzania kuna tuzo ambazo zinatolewa, right?
Yeah.
Okay, na categories zimewekwa. Kuna kipengele ambacho kipo cha msanii bora chipukizi. Humo ndani kuna watu ambao wapo. Kuna mtu mzima Road Music, yupo Kitana MC, yupo mtu ambaye anafahamika kwa jina la Damian Soul, kuna Kusah. Uonge kuna gawa hizo tuzo sasa. GACCIZU ukapata nafasi ya kugawa tuzo. Wewe unahisi nani anastahili kupata hiyo tuzo ya best upcoming?
Kiukweli nisifanye hiana, nisiongee uongo wala nisinini. Kila mtu anafanya chaguo lake, kitu ambacho amekipenda na kitu ambacho unakiona kweli mtu anafanya vizuri kweli, lazima uongee ukweli, umpe support yake hivyo. Na mimi nikiwa kama mshabiki wa wasanii wote hivyo. Kwa kitu kama hicho, kwa hiyo tuzo. Nadhani mwenyewe unaelewa. Ni anafanya vizuri kwenye mziki. Tukiachana na masuala yote yaliyotokea nini na nini.
Nani?
Huyo mteja wa mwisho. Huyo.
Nani wa mwisho? Labda kuna mtu hajasikia vizuri, wa mwisho ni nani?
Hebu rudia kuorodhesha.
Nimekuorodheshea wasanii wote, yupo Kusah, Road Music, Damian Soul, yupo Kitana MC na wengineo wengi.
Wa kwanza huyo, wa kwanza.
Unamaanisha Kusah?
Yeah.
Okay, fine. Ukiwa kama msanii kuna zile wishes zako ambazo unatamani labda mwaka huu uweze kuzipata kutoka kwa wasanii ambao wameshakuwa. Ni wasanii gani ambao, tukianza na ambao wameshakuwa wakubwa nje ya mkoa ambao tupo, ambao unawish hata siku moja labda ufanye nao collaboration, watatu tu wa kiume?
Watatu wa kiume.
Yeah.
Natamani sana na ninawapenda wote, nawapenda kabisa yani, na ninawakubali na ninawafuatilia sana.
Nadhani unaelewa ni mtu tatu wale top 3 wa wasanii wakubwa, Diamond, Alikiba, Harmonize. Natamani sana, yani nawapenda. Natamani siku moja nikifanya nao collab, hivyo nitafurahi sana.
Na kwa upande wa kike?
Upande wa kike namba 1 Zuchu.
Namba mbili.
Namba 2 Nandy.
Na mwingine wa mwisho?
Ruby.
Ruby. Okay, ni producer gani ambaye kutokea Bongo Tanzania una wish sana yani kufanya naye kazi?
Namkubali sana Gachi B.
Gachi B.
Yeah.
Ah, okay, fine. Na neno GACCIZU lilikuja wapi au ndo lilitoka huko kwa Gachi B?
Hapana, hapana kabisa. Tena kuna kipindi fulani, kuna watu fulani walinitafuta na kuniuliza hilo swali kwamba Gachi B una uhusiano naye vipi? Maana wewe ni unajiita GACCIZU hivyo, lakini naomba niiweke sawa hii. Hiyo GACCIZU, hiyo Gachi, neno Gachi, yani hilo jina Gachi sio nini? Sio nickname wala sijachukua kwa mtu. Mimi jina langu full naitwa Fatma Omari Gachi.
Ah, okay, ndo maana Mange Kimambi alikuwa anakuposti kwa jina la Feti.
Yeah.
Ah. Okay, fine. Labda wewe peji gani za umbea unazingatiaga sana hapa Bongo? Maana nikwambia Mange Kimambi unacheka, peji tatu ambazo unazipenda sana hapa Bongo unazifuatilia.
Mimi namfuatilia sana Mange Kimambi, namfuatilia Kerema Story, Jema Udaku.
Au ni watu ambao unawafuatilia sana?
Kuna nani yule, kuna Correct Brother yule.
Fine. Imetokea sasa GACCIZU ametulia zake sebreni, yuko na marafiki zake wanataka waangalie movie. Kuna movie mbili zinarushwa katika chaneli mbili tofauti. Inabidi uchague chaneli moja. Chaneli ya kwanza kuna movie ya Wema Sepetu inaonyeshwa. Alafu chaneli ya pili kuna movie imechezeka, ni mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Auntie Ezekiel. We ni movie gani ambayo ungesema yo bwana, hii movie lazima niangalie?
Mbona masuala ya kichokozi sana ni nini lakini?
Mimi nimekuuliza swali tu.
Yaani unanitafuta nini? Yaani, eh? Kwa nini lakini unanifanyia hivyo?
Sasa mimi kukuuliza kwamba ni movie gani ambayo unaipenda kati ya hizo inakuwa ni tatizo.
Sababu wote wanacheza vizuri movie, wote ni wasanii wazuri na ninawafuatilia muda mrefu na wote ninawapenda na wakubali.
Tumekupa remote sasa tuchagulie mmoja hapo.
Mimi nitamchagua Wema Sepetu.
Tutamchagua Wema Sepetu. Okay, fine. Watasubiri. Kuna stories ziko mtaani kwamba ni dedication kwa mtu. Ni mtu gani ambaye ulikuwa umemdedicate hiyo ngoma?
No comment. No comment.
Lakini dedication. Maana kuna ngoma nyingi sana za Zuchu hujapiga cover zimepita, lakini watasubiri. Stories zimekuwa nyingi sana mtaani. Nani yuko behind of that?
Wala hata hakuna.
Mara mwisho unaongea na Kusah, labda alikwambia neno gani? Kwa sababu na Kusah ni washikaji, japokuwa mwanzoni ulikataa 1 2 3. Hebu tukumbushe neno la mwisho ambalo alikwambia.
Sikumbuki hata niliongea naye nini, sikumbuki.
Umemtumia link ya ngoma yako?
Hapana.
Kwa nini? Na akiwa kama msanii mwenzako ambaye anaweza akakusupport na yeye pia. Maki naamini kuna wasanii wengi tu umewatumia ngoma na wameziona.
No comment. Sipendi kumuongelea huyo mtu kwa sababu unajua sio vizuri, alafu isitoshe yupo kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo naheshimu sana hicho kitu. Kwa hiyo naomba maswali ya huyo mtu usiniulize sana.
Okay, fine. Na mimi sitokuuliza sana, lakini nikuulize moja la mwisho alafu sitakuuliza tena kuhusiana na huyo mtu. Kupitia page ya Mange Kimambi tena. Ilikuwa ni kama siku mbili baada ya tarehe 25, I think so ilikuwa tarehe 28. Alipost na kuandika kwamba kuna ugomvi uliotokea hapa Singida. Na ugomvi ulikuwa unakuhusisha wewe. Kusah aligombana. Ikafikia hadi kipindi Auntie Ezekiel akaenda kukomenti pale kwamba yo bwana, kumbe hawa waligombana. Kuna mshikaji yako wote ambaye aligombana labda na Kusah baada ya zile story, labda aliwakuta mko sehemu ambayo mshikaji hakutarajia labda kukukuta ukiwa na mtu kama Kusah.
Hapana. Haikuwa inanihusu na hakukuwa na mshikaji wangu yoyote, na pia nadhani haikumuhusu pia Kusah. Nadhani ni Nadhani ni katika crew ya Kusah, lakini yeye hahusiki katika huo ugomvi.
Ah, yeye hakuwemo na kuumia labda kwa sababu umevyotuambia kwamba hakuwemo, it means ni mtu ambaye ulipata story au ulishuhudia hicho kitu.
Yeah.
Mange alivyoposti ni kwamba Kusah ndo alivyogombana, aligombana, lakini wewe umekuja kutuambia kwamba ilikuwa huenda ni crew. Hiyo siku ulikuwepo, ulikuwa naye.
Hapana, sikuwa naye, lakini yule ni msanii, umeona? Alafu ni msanii mwenye brand yake. Kwa hiyo haiwezekani atoke kote huko alipotoka aje apigane hapa. Anapigana kitu gani cha ajabu ambacho huko vyote kavipita aje apiganie hapa? Sio kweli. Na kama angepigana au angepigwa angeumizwa, sio angepigwa ngumi kama walivyoandika pale, angeonekana. Siku zile ana perform hapa angeonekana kama ameumia mahali. Lakini sio kweli, ni hivyo tu.
Ah, sawa. Tumalizie na hili kwa upande wake. Unamzungumziaje Kusah?
Namkubali yeye pamoja na mahusiano yake
Nyimbo zake uzikubali?
sana, tunazikubali.
Ah, okay. Una plan yoyote labda kufanya naye ngoma ikitokea?
Sijajua, huenda hatujui ya Mungu mengi.
Ya Mungu mengi.
Yeah.
Ah, okay. GACCIZU unaonekana ni mtu fulani mwenye pesa pesa sana, au sio? Ah, sasa GACCIZU labda ndo anataka zake kutoka out nini, akabang, akale good time. Bila shingapi hautoki? Yani kiasi cha chini kabisa cha kusema bana, mimi nikiwa na hii hela stoki, lakini ikianzia hii hapa naweza nikatoka out.
I say siwezi kutoka bila milioni 2. Yaani najua milioni 2 sina, milioni 3 sitoki, bora nilale tu.
Bora ulale.
Yeah.
Utaki kuleta shida kwa watu huko nini, kuomba bia.
Hapana.
Bwana, mpunga mrefu sana bana, au sio? Ni movement ambazo zinaonekana.
Lazima ujipange, unajua starehe gharama.
Na unapenda starehe.
Hapana, kuna muda unajua lazima utoke ku refresh mind, unajua eh? Yeah, akili pia ichangamke. Unajua ukikaa sehemu moja akili inaganda, kwa hiyo lazima
Bila shingapi umekuwa mtu ambaye unafanya tuzo sana. Bila shingapi ufanye show yoyote yani I mean.
Maelewano.
Okay, fine. Maneno ya mwisho kuambia washabiki zako.
Nawapenda sana. Na waendelee kunisapoti. Wakae mkao wa kula, mambo yatakuja, mambo mazuri zaidi ya haya. Wategemee na ngoma zangu mwenyewe tofauti na cover.
Okay, Instagram wanakupataje? YouTube, katika kurasa tofauti tofauti za mitandao ya kijamii.
YouTube natumia GACCIZU, Instagram vile vile natumia GACCIZU. Kwa hiyo fanya kunifollow, fanya kusubscribe YouTube channel yangu. Usisahau kulike na kudondosha comment yako hapo chini. Yeah, mambo mazuri yanakuja, naombeni support yenu sana sana sana, nawategemea.
Big time sana GACCIZU.
Okay, thank you.
Yes, bane, nilikuwa na mrembo GACCIZU katika exclusive interview. Amefunguka mambo mengi sana ambayo ni ya msingi ukiyazingatia. Mfollow katika ukurasa wake wa Instagram, YouTube, ameachia ngoma mpya ambayo inafanya poa sana. Mimi naitwa Robby, the PV Public Voice, that is my name. Behind of the camera, I got my brother from another mother, Jaydanshined.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.